Sumukuvu ni nini? Sumukuvu ni sumu inayozalishwa na kuvu anayeitwa Aspergillus flavus. Kuvu huyu anaishi kwenye udongo na kwenye masalia ya mimea na hushambulia mazao yakiwepo shambani au wakati wa uhifadhi, ghalani na kuyachafua kwa sumukuvu. Sumukuvu ni tishio kubwa kwa afya ya mwanadamu. Ulaji wa vyakula vilivyochafuliwa na sumukuvu zaidi ya kiwango kilichoruhusiwa kwa muda mrefu huweza kupelekea kansa ya ini na kudhoofisha kinga ya mwili. Utumiaji wa vyakula vilivyochafuliwa na kiwango kikubwa cha sumukuvu hupelekea kifo cha papo kwa hapo. Pia, mama wanaonyonyesha wanaweza kuwaambukiza sumukuvu watoto wao kupitia maziwa ya mama, na hii huweza kupelekea uharibifu katika ukuaji ambao unaweza kuonekana kupitia utapiamlo na udumavu. Athari hizi huendelea kwa muda wote wa maisha ya mtoto. Pia, athari za kiuchumi ni kubwa. Mazao yaliyochafuliwa hayawezi kutumika kama chakula, kuuzwa kwa masoko ya ndani na nje ya nchi, na hivyo inabidi kuharibiwa. Mifugo iliyokula nafaka zilizochafuliwa na sumukuvu hupunguza uzalishaji. Kwa mfano, kuku watataga mayai machache na ng'ombe watazalisha maziwa kidogo. Je, tunawezaje kuitambua sumukuvu? Kwa bahati mbaya, sumukuvu haina rangi, ladha wala harufu. Inaweza kutambulika tu kwa kupima kwenye maabara. Ndiyo maana ni rahisi kula vyakula vilivyochafuliwa na sumukuvu bila kujua. Je, tunawezaje kupunguza athari za sumukuvu? Ulaji wa lishe bora na wa vyakula mbalimbali ni njia mojawapo ya kupunguza kula vyakula vilivyochafuliwa na sumukuvu, na pia ni nzuri kwa afya zetu kwa ujumla. Tupunguze kula vyakula vyenye uwezekano mkubwa wa kuchafuliwa na sumukuvu kama vile ugali au uji utokanao na mahindi na karanga. Tujumuishe kwenye milo yetu aina nyingine za wanga kama viazi, mchele, maboga na ndizi ambazo zina uwezekano mdogo wa kuchafuliwa na sumukuvu. Pia tujumuishe kwenye milo yetu protini, matunda na mboga mboga kwa wingi. Hata hivyo, inabidi tuangalie chanzo cha tatizo ambacho ni kwenye udongo shambani. Wakulima inabidi wafuate kanuni za kilimo bora ili kupunguza athari na kufanya mazao kuwa salama. Njia hizi hujumuisha kutumia mbegu bora zilizothibitishwa, kupalilia shamba kwa wakati, kuvuna mazao yaliyokauka vizuri, kuchambua vizuri mazao ili kuondoa yaliyoathiriwa na ndege au vidudu vingine kabla ya kuhifadhi, kukausha nafaka kwa kutumia maturubai na mikeka ili kuepusha mazao kugusana na udongo, kuhifadhi mazao kwenye sehemu kavu isiyo na unyevunyevu, kuepuka mvua na wadudu. Wanasayansi wamegundua suluhisho zuri kwa ajili ya sumukuvu. Wametengeneza kiuatilifu kinachoweza kupunguza sumu kwa asilimia 99, kinaitwa Aflasafe. Aflasafe imetengenezwa na kuvu sawa na yule anayezalisha sumukuvu, lakini mwenyewe hazalishi sumukuvu. Badala yake, ikitawanywa kwenye udongo hufukuzia mbali kuvu wanaozalisha sumukuvu. Teknolojia hii ya Aflasafe ni fanisi, salama na rahisi kutumia. Tumia kilo 10 ya Aflasafe kwa kila hekta wiki 2 hadi 3 kabla mahindi hayajatoa mbelewele na siku 30 hadi 45 baada ya kupanda karanga, na mazao yatakuwa salama. Aflasafe imetengenezwa na Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo cha Kitropiki kwa kushirikiana na Idara ya Kilimo ya Marekani kwa msaada wa watu wa Marekani kupitia Shirika la Misaada ya Maendeleo ya Kimataifa la Marekani. Aflasafe TZ01 mahususi kwa ajili ya Tanzania imetengenezwa kupitia Wizara ya Kilimo na kampuni binafsi ya A to Z iliyoingia makubaliano ya kutengeneza Aflasafe TZ01 kwa kiasi kikubwa na kusambaza kwa wakulima nchi nzima. Tulinde afya zetu kwa kuepusha vyakula kupatwa na sumukuvu.